Tunamshukuru Mungu tena kwa muda huu mzuri. Mwamba wetu hutupumzisha, kimbilio taabuni. Siku zote uwe kitu gani? Boma lililo mbali karibu sana. Kwa lugha nyingine, usiogope, Mungu yupo karibu. Tuliangalia mambo muhimu yale matano, mambo muhimu ili imani itende kazi. Jambo la kwanza tuliona kwamba lazima uwe nayo, na tukaona kwamba kila mmoja amepewa kiasi cha imani. Kila mmoja ana kiasi cha imani. Lakini jambo la pili tukasema tambua chanzo cha imani. Chanzo cha imani. Imani huja kwa njia ya kufanya nini? Na kusikia neno la nani? Kuwa mbaguzi wa vitu unavyosikiliza. Usikubali sikio lako lisikie kila kitu. Kuna vitu useme hiki sitaki kusikia. Panga kabisa, sitaki kusikia. Namba tatu ambayo niliisema sana na huenda hata sasa hivi kabla sijaingia mengine mawili nitaikazia kwa sababu ina uzito wa pekee zaidi sana, ni ile inayosema fanya mazoezi ya imani. Nikasema hakuna mtu yeyote katika maisha ambaye utamwona ambaye amefanikiwa bila kufanya mazoezi. Na tukasema mafanikio ni jumla ya kushindwa kadhaa kuliko rekebishwa. Kwa ukiona mtu amefanikiwa, jua alishindwa mara kadhaa, lakini akarekebisha makosa, ndipo akafikia kiwango cha kufanikiwa. Nilinukuu kile kitabu ambacho nilitamani kila mmoja awe nacho, kinaitwa Elimu ya Kweli, sura ya 30, ukurasa wa 206. Sikiliza maneno haya. Sema hivi: kuifanyia imani mazoezi au kuishi imani yapasa iwe dhahiri. Kufanyia mazoezi, kuishi imani, lazima uifanyie mazoezi. Nikanukuu kitabu kingine, kinaitwa Early Writings au maandishi ya awali. Mwandishi ni yule yule Ellen White. Anasema, I have frequently seen that the children of the Lord neglect prayer. Nimeona mara nyingi ya kwamba watoto wa Mungu au watoto wa Bwana wanadharau maombi, especially secret prayer, altogether too much, that they may not exercise that faith which it is their privilege and duty to exercise, often waiting for that feeling which faith alone can bring. Anasema hawa watoto wa Mungu hawa wamekuwa wakidharau maombi, hasa yale ya binafsi ambayo kwa njia hii pekee tumepewa fursa ya kufanyia mazoezi imani. Eti wakisubiri tu waweze kupata zile hisia au kuburudishwa ambako wangepata kama wangelifanyia mazoezi imani. Anasema hii ndio nilikuwa nataka tuipokee vizuri. Feeling is not faith. Hisia sio imani. Kwa sababu kuna mtu anakuambia wakati mwingine, mimi sijisikii furaha. Kwa nini? Kwa sababu mambo yangu hayaendi sawa sawa. Hiyo sio imani. Imani haiondeshi, yani haiendeshi na hisia. Imani inaendeshwa na kumjua anayeweza kutoa kila kitu. Yaani hata wakati mwingine mambo hayako sawa sawa, lakini imani inaendelea kushikilia. Yaani unatabasamu katikati ya uchungu. Haleluya. Haleluya. Sisi hatuongozwi na hisia, tunaongozwa na kumtambua aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukielewa hili, siku zote utakuwa na furaha. Na Yesu alilionyesha hili. Kwa mfano, siku moja alikuwa na wanafunzi wake wanasafiri wanaenda upande mwingine. Biblia inasema hali ikawa ni ngumu pale, pakawa na upepo mkali sana. Lakini Yesu mwenyewe alikuwa amelala kwenye chumba cha chini cha meli, wakati maji yanaingia mpaka ndani, wakati maji yanaingizwa na upepo mpaka ndani, ila Yesu amelala. Tunajifunza jambo moja: katika changamoto yoyote, tuliza akili. Usikubali kuwa na papara. Nimependa dondoo Nyingine ifuatayo kwa wale ambao mnaandika. Hii ambayo nimeitaja sasa hivi ni Early Writings ukurasa wa 72, paragraph ya kwanza. Paragraph ya pili ambayo ndio natamani kila mtu aisikilize vizuri hapa. Paragraph ya pili kwenye kitabu hicho hicho anasema, true faith lays hold of and claims the promised blessing before it is realized and felt. Imani ya kweli inashikilia na kuzidai ahadi kabla haijaziona au kuzihisi. Umewahi kuona mtu ambaye amemwomba Mungu ampatie, natoa mfano, umemwona mtu ambaye anamwomba Mungu ampatie mathematics A, physics ngapi? A, biology, chemistry. Simebalance hapo eh? Tumebakisha nini hapo? Eh? Naongea kwenye science kwanza. Eh? Geography? Eh? Watu wa sanaa nao wanasemaje? English, Kiswahili, alafu history, alafu nani tena? Civics. Ngapi? Sasa sikia, tulinganishe kwenye hii tuliyoisoma hapa. Anasema hivi, true faith hold of and claims the promised blessing before it is realized and felt. Imani ya kweli inashikilia baraka za ahadi kabla haijazihisi au kuziona. Kwa hiyo wewe ambao umeomba A, inatakiwa unatembea yani kifua mbele kabisa. Ukiulizwa mathematics una ngapi, unasema A, wakati hata mitihani haijasahihishwa, wakati hata hujafanya mitihani. Yaani unatembea kwa imani. Ni sawa na mtu ambaye anamuomba Mungu gari. Ukimwomba Mungu gari, lazima uamini kwamba umelipata kabla hujalipata. Haleluya. Kwa hiyo mojawapo ya mazoezi ya imani haya yafuatayo: nenda ukaanze kuulizia spare. Unaenda kwenye duka la tairi, unaulizia kabisa, tairi mna za bei gani hapa? Sasa shida wakuulize gari yako tairi zake saizi gani? Tafuta kasa tena, kwa sababu hujui hata saizi za tairi za magari, usije ukaropoka kwa kosea. Unaambia kwani nyie hizi ni saizi ngapi? Ili wakikutajia tu unaambia kwangu ni kubwa kidogo kwa hii. Imani. Anasema imani ni kushikilia ahadi kabla hujaziona. Sikia hii, sikia. Anasema we must send up our petitions in faith within the second veil and let our faith take hold of the promised blessing and claim it as ours. Na tuyatume maombi yetu yaingie kwenye sehemu ya pili ya pazia. Nakumbuka niliwaambia kwamba lile pazia la wakati wa Agano la Kale kulikuwa na eneo la kwanza, eneo la pili na eneo la tatu la patakatifu mno. Sasa anasema na tuyatume maombi yetu yaingie kwenye sehemu ya pili ya pazia. Akisema ya pili, na maana patakatifu ni hapa, patakatifu mno ni hapa, ndio sehemu ya pili. Anasema ikiingia huko na izishikilie ahadi za baraka tulizopewa bila kuogopa. Kwa hiyo ukisikia kwamba tunafanyia mazoezi imani, ni kuendelea kuamini, kukiri na kudai kile ambacho tunahitaji kana kwamba tumekipata tayari. Ndio sababu akamwambia Yesu, akamwambia Petro, yoyote mtakayoyaomba na msione shaka nafsini mwenu, ila myaamini kwamba yamekuwa ya kwenu, anasema mtayapokea. Haleluya. Hata mimi nina kitu ambacho nilimuomba Mungu, yani nikaamini nimekipata kabisa kabisa, na nikaanza kukifurahia kabisa. Mwaka uliofuata sikupata, nikaendelea kuamini. Mwaka wa pili sikupata, nikaendelea kuamini tu.
Mwaka wa tatu sikupata, nikaendelea kuamini tu. Mwaka wa nne sikupata, lakini imani iko pale pale. Nilikuja kukipata mwaka wa sita. Sasa mwingine ukifika mwaka wa tatu unasema nafikiri niliomba vibaya. Endelea kuamini vile vile. Sasa namba 4. Najua kwa wale ambao mnaandika namba 4. Tuko sawa sawa? Tulikuwa namba 3. Twende namba 4 sasa. Ukitaka imani ifanye kazi katika maisha yako. Namba 4, zungukwa na watu wanaoongea mambo ya imani. Haleluya. Haleluya. Nimesemaje? Biblia mahala fulani inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ndivyo ilivyo. Zungukwa na watu ambao wanaongea mambo ya imani. Yaani iko hivi, ukikuta umezungukwa na wapumbavu wanne, nimesemaje? Yaani ukakuta kwenye kampani yako umezungukwa na wapumbavu wanne, wewe ni watano. Huo ndio ukweli wenyewe. Yaani ukakuta kampani yako ina wapumbavu wangapi? Jua wewe ni namba ngapi? Namba 5. Yaani huo ndio ukweli. Ila ukajikuta umezungukwa na watu wenye akili wanne, wewe ni watano. Kwa sababu wale wanaokuzunguka kama umeridhika kuwa nao, kuna vitu mnafanana. Chunga sana watu ambao wamekuzunguka. Kuna watu katika maisha yao siku zote ni kuongea shida. Bwana, habari ya leo, anakuambia nzuri. Na ile nzuri anajibu kwa sababu ni sheria ya salamu ya Kiafrika, watu tunaanza nzuri. Alafu baada ya hapo, mnaendeleaje? Kila kukicha heri ya jana. Vipi? Shida. Mtu ambaye anaongea matatizo anakuambukiza. Ndio sababu wakati mwingine unaweza ukashangaa watu ambao kwenye kampani moja wanakuwa na vitabia vinavyofanana. Kama kuna mmoja mlalamishi, kama hutakuwa jasiri kweli kweli ukakataa ile tabia, unashangaa na wewe inaanza kukamata, unakuwa na tabia hiyo hiyo. Ukihitaji imani yako ikue, zungukwa na watu wanaoongea imani. Haleluya. Kama we ni mfanyabiashara unanisikiliza, ukitaka ufanikiwe kibiashara, kaa na watu ambao wanaongea mabilioni. Ila unakaa na watu wanaongea mradi wa 50,000. Na wewe unakuwa hivyo hivyo bwana. Mtaji sema nikipata 50,000 mambo yatakuwa sawa sawa. Kaa na watu ambao ukisikia hela ambazo wanazisema mpaka unaona kichwa kinazunguka. Watu ambao ukisikia wenyewe wakijadiliana, wenyewe kwa wenyewe wanajadiliana. Anasema ule mradi pale ni kama dola 800,000. Alafu na usianze kuhamaki. Unakuta dola 800,000. Hizo sina, yani hao ndio watu wanakuzunguka. Unajua unavyoendelea kuwa nao utaanza kupata akili inayofanana na wao. Chunga sana watu ambao wanakuzunguka. Methali 13 fungu la 20. Yule msomaji wetu anaweza akasoma. Methali 13 fungu la 20. Angalia sana watu ambao wanakuzunguka.
Mithali 13 fungu la 20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima.
Ndio. Aha. Aha. Enenda pamoja na wenye kitu gani? Hekima, nawe utakuwa na hekima. Watu wengi maisha yao yalikuwa ni mazuri sana, lakini Kampani waliokuwa nayo. Sasa unisikilize ulioko hapa na ulioko nyumbani unayefuatilia, iko hivi. Haijalishi umetokea familia ngumu kiasi gani, unaweza kuleta mabadiliko. Hata kama familia unayotokea stori zake ndivyo zilivyo hivyo, kama nilivyosema, unaweza kuleta mabadiliko kabisa. Nakumbuka siku moja nililetewa mtoto mmoja kwa ajili ya ushauri nasaha. Wanasema hafanyi vizuri darasani. Nikamsikiliza storia yake vizuri, nikamsikiliza. Mwalimu wake ndiye anasema huyu nikimtazama kama uwezo wake ni mkubwa, lakini kuna shida gani? Baada ya kukaa na kuongea naye vizuri, kumsikiliza, nikagundua nyumbani kwao, mwalimu hakukosea, ni smart, lakini nyumbani kwao kila akienda hakuna neno la faraja. Akileta mitihani amepata 60. Wewe jinga kabisa hili, bure kabisa. Una 60. Hili yakawa yanaingia ile, akiambiwa mjinga kabisa, akili namwambia kweli mimi mjinga, na yeye anakubali kweli mimi mjinga, kweli mimi mjinga. Tukafanya mpango na mwalimu wake. Baada ya kuongea naye vizuri kabisa, mwalimu wake uzuri alielewa na anasema huyu najua ana akili. Tukafanya mpango ahamie boarding. Na boarding alipohamia, kampani ya marafiki zake tukawatafuta, tukaongea nao kwamba ninyi kazi yenu kila siku ni kumtia moyo na kumwambia una akili, una akili, una akili, una akili. Wakaanza kumtia moyo, wakimtia moyo kwamba una akili. Kila saa alikuwa anasema mimi naona siwezi, maana kila hata nijitahidi kiasi gani napata 60. Alafu hata baba ameniambia mimi sina kitu gani. Kama baba mwenyewe aliyenizaa amesema sina akili, nyie ni nani mnasema mimi nina akili? Kidogo kidogo akaendelea kurudia, wakaambia wewe una akili, wanamtia moyo. Lakini hawa ambao wanamtia moyo ni wale ambao wanaongelea 98, yani wanakaribia kupata 100, ni kwa sababu tu mwalimu anaona ngoja ni wakate maksi ngapi. Haiwezekani watoto wawe na akili kama mimi. Kwa hiyo inabidi wa 100 kabisa, mwalimu anaandika 98. Mwingine alikuwa anachana vizuri kabisa chemistry, physics sijui, niliona mtihani wa chemistry. Chemistry siku moja akaandikiwa, mpaka nilicheka hata mimi, eti mwalimu anamwandikia 99.98. Si ni 100 tu hiyo jamani. Hizi pointi mwalimu ulizipimaje? Ni ile tu kwamba asije akawa na bichwa kubwa. Ndio kampani ya huyu, ndio marafiki zake. Wakaendelea kumtia moyo, wakamtia moyo kabisa, akaanza kupanda. Mitihani ile ambayo alikuwa anapata 60, 65, akaendelea kupanda 70. Wakaendelea hivyo hivyo 70, 65, sijui ngapi. Kwa ujumla, kwa wastani kabisa, mtihani ambao mwaka unaisha, mtihani ambao alifeli sana, alikuwa amepata 78. Kama 78 ndio kufeli sana, ina maana hii mingine ana ngapi? Hey, chunga sana. Anayeandamana, Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, anayeandamana na wenye hekima hupata hekima, lakini anayejiunga na wapumbavu atapata madhara. Kwa anza kuangalia kampani yako, watu ambao unapiga nao story ni watu wa aina gani? Anza kuwa mbaguzi. Kuna nguvu kubwa katika group la watu ulionao. Siku moja Musa akatuma wapelelezi. Nimefundisha hapa Kahama hili somo la kina Caleb na wenzao. Musa akatuma wapelelezi, wakaenda kupeleleza nchi. Waliofika kwenye ile nchi ya Kanaani wakakuta ile nchi imejengwa ina maboma makubwa ya kutisha. Yaani ili uweze kupenya kuingia kwenye mji huko ndani lazima uvuke maukuta makubwa. Lakini wakatumia akili, wapelelezi 12 wakaweza kupenya. Sijui walikuwa wanajichanganya na wanafunzi, mimi sijui. Sijui walikuwa wanajichanganya na watu gani, mimi sielewi. Lakini wakapenya wakaingia mle ndani, wakapata sehemu wakajificha. Walipojificha sehemu, Wakaanza kupeleleza nchi, kuikagua. Wametulia namna hii, wanachunguza tu, watu wanapita. Wakagundua ile nchi ni nchi nzuri nzuri ya kupendeza, ina mazao ya nguvu. Wale ambao mlibahatika kuona angalau kidogo hilo somo, kati ya vitu vya ajabu ambavyo vilikuwepo ilikuwa ni zabibu. Zabibu katawi kamoja kamoja tu kalibebwa na wanaume wawili, tena katikati ya mti. Yaani wamechukua mti wakafunga kamoja, wanaume wangapi? Wawili. Mpaka nimemsikia dada yangu hapa kwenye kwaya anafanya Yaani kana kwamba nisema hivi ni kweli hiyo? Nitakupa fungu alafu unipe hela. Hilo fungu utaliona. Wangapi? Wanabeba. Lakini kilichowatisha wakati wanaendelea kuangalia mazao na nchi nzuri, wakashangaa panakuja majamaa yanaitwa wana wa Anaki. Ngoja niulize swali kwa wanafunzi walioko hapa. Nani amewahi kuona movie ya Jack and the Giant? Ha? Wote kasoro wachache. Ile movie ukiangalia sasa na hili somo ndipo utaelewa. Yaani mtu mmoja Jack akijaribu kujificha kwenye jiwe, li giant likija, mguu wake giant, Jack akiwa amejificha kabisa, amelala chini kabisa, anafika kwenye unyayo wa giant hapo. Yaani hapo ndio saizi yake. Na likitembea tu, likikanyaga kwenye maji namna hii, ili giant kama likanyaga maji kwa ghafla, ni mafuriko. Hawa kwenye Biblia wanasema hivi, tukawaona majitu, tulipoyaangalia sisi wenyewe tukawa kama panzi. Alafu wewe unaambiwa kwamba uende kupigana, ambayo lenyewe likija likisimama. Kwa sababu naongea na wanafunzi ambao wanaangalia angalia vitu kama hivyo. Kati ya vitu ambavyo Mungu hakuviumba, inaaminika Mungu hakuviumba ni dinosaur. Yeah. Dinosaur ni matokeo ya wanasayansi waliokuwa na akili nyingi sana kabla ya gharika, ambao walikuwa na uwezo wa kuinjinia vinasaba DNA, wakazalisha maviumbe makubwa kabisa. Kwa muda mrefu sayansi imekuwa ikikataa hii dhana, ikasema ni stori za kutungwa, hazina ukweli, na hata walioandika walijaribu kuwa challenged kwamba hiki kitu hakiwezekani kutokea, hadi baadaye kabisa wanabiolojia walipoanza kuthibitisha ya kwamba hiki kitu kumbe kinawezekana. Ngoja nikusomee hii moja hapa kwa haraka haraka, maana najua kwa sababu niko na wanafunzi hapa inaweza ikawasaidia. Na nukuu kitabu kimoja kinaitwa Spiritual Gifts Volume 3 ukurasa wa 64. Nina nukuu: But if there was one sin above another which called for the destruction of the race by the flood, kama kulikuwa na dhambi ambayo ilikuwa kubwa juu ya nyingine, ambayo ilileteleza kuharibu binadamu kwa gharika, it was the base crime of amalgamation of man and beast which defaced the image of God and caused confusion everywhere. Ilikuwa ni mchanganyo wa vinasaba kati ya binadamu na wanyama ambao uliharibu sura ya Mungu. Naongeza kidogo, ukurasa wa 75 na nukuu: Every species of animal which God had created were preserved in the ark. Kila aina ya kiumbe au mnyama ambaye Mungu alimuumba alitunzwa ndani ya safina. Haleluya.
The confused species which God did not create, vile viumbe ambavyo vilikuwa vimechanganyikiwa, vimeharibiwa, ambavyo Mungu hakuviumba, which were the result of amalgamation, ambayo ilikuwa ni matokeo ya kuchanganya vinasaba, were destroyed by the flood, viliharibiwa na gharika. Sasa moja ya viumbe makubwa ambayo tunayasema hao jamaa walikuwa na akili kubwa sana, magiant yalionekana huko na yalikuwa yameharibu. Fikiria dinosaur mmoja, dinosaur ambaye ni kati ya matokeo kama haya. Wanasayansi wa mambo ya kale wanapomchunguza dinosaur wanasema kama angeli kuwepo leo dinosaur, mlo wake wa siku moja ni tembo mmoja. Kwa yale mamuvi ambayo mnayaona si kwamba eti wamebuni tu, lakini wameangalia tabia za dinosaur. Wanapoangalia kwenye mambo ya kale, wanaangalia mifupa yao, wanaangalia size ya dinosaur, wanasema kama angeli kuwepo leo hii. Sasa piga picha hapa tulipo humu ndani na size yetu hii, dinosaur mmoja aingie humu ndani. Kwanza unakimbia unaenda wapi? Alafu sasa haya magiant ambayo tunasema habari zake ni makubwa kabisa. Na kitabu nimekinunua tu juzi online cha masuala ya giant, nilikuwa nakisoma soma hapo, nimeshangaa sana. Baadhi ya magiants vitu vyao vya kale vimeonekana Afrika ya Mashariki, Zanzibar wameona, na ukanda huu, kanda ya ziwa hii. Mbona mnataka kukimbia sasa? Mojawapo ya ishara yao ni hii, kwa mujibu wa kile kitabu, ni mawe makubwa ambao unakuta jiwe moja liko juu ya jiwe jingine, ambalo unajiuliza binadamu waliwekawekaje? Maeneo yote walioishi yalikuwa yana dhahabu. Huu ukanda hizo tabia zipo. Lakini wanasema wakati walipokuwa wanakimbia duniani walikanyaga mawe makubwa wakaacha nyayo zao. Ukienda Mwanza wanamuita mwana hao hapo. Sasa wakubwa kiasi hicho, alafu unaambiwa nenda ukawapige hao. Watu waliporudi wakatoa ripoti kwa mkutano mkubwa wa wana wa Israeli, wakasema nchi tuliyoitazama ni nzuri, lakini humo tumekuta wana wa Anaki, majitu. Wanasema tulipojitazama na sisi tulijiona kama panzi. Watu 10 wakashawishi mkutano mzima ukaenda kinyume na Mungu. Nguvu ya ushawishi. Watu wawili, Joshua na Caleb, wao ni marafiki, wanaongea imani. Haleluya. Wao wakasemaje? Wakasema hivi, na tuende tukawapige. Maana anasema hao watu kilichokuwa kinawazunguka kimeondoka. Hao ni kama mboga kwetu. Unajua simba akimuona twiga anaona mboga. Twiga akimuona simba anaona adui. Ndio sababu twiga anaweza kukimbizwa na simba, ili hali twiga ni mkubwa kuliko simba. Siku twiga akiamua amuone simba namna hii, aseme sikimbii, nitakushughulikia hapo, niteke hili. Wewe usicheze na twiga, ana nguvu kweli kweli. Watu wanaokuzunguka wanaweza kukutisha, wakubadilishe mtazamo. Kaa na watu wanaoongea imani, watu wanaosema ndio inawezekana, ushindi ni hakika. Ila wale wanaosema he, tumekwisha, kama Ole Kopito tuliojifunza habari ya Ole Kopito, anapiga kelele anasema nimeliwa, nimekwisha, wakati simba mwenyewe naye anakimbia. Namba 5. Namba 5. Mtegemee Mungu hata kama kuna machungu. Haleluya.
Ili imani ifanye kazi, mtegemee Mungu hata kama kuna machungu. Wakorinto wa pili 1 fungu la 9 hadi la 10. Wakorinto wa pili 1 fungu la 9 hadi la 10. Msomaji atasoma katika Kiswahili nadhani cha kizamani, alafu mimi nitasoma cha kisasa. Ndio?
Wakorinto wa pili 1 fungu la 9 inasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu.
Ndio. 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 Hebu sikia. Anasema sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti kwenye nafsi zetu. Yaani kuna saa hawa, huyo mwandishi huyo anasema kuna saa aliona kabisa anakufa. Kuna saa mambo yanakuwa magumu mpaka unasema anakufa. Hata mimi nasikia hizi story watu wananisimulia, sema mchungaji, niliona kabisa kama anakufa. Huwa nawauliza, unajuaje mtu anayekufa anakuwa hivyo? Ili uanze kuniambia kwamba dalili zote nazijua. Lakini huyu anasema nafsini mwetu tulijionea hukumu ya kifo, lakini tulimtumainia Mungu anayeweza kuwafufua wafu. Haleluya. Hebu ishia tu hapo ndugu yangu kidogo. Nataka nisome Kiswahili cha kisasa. Sikiliza, anasema, naam, tulikuwa kama watu waliohukumiwa kuuawa, ili tufundishwe kumtegemea Mungu mwenye kuwafufua wafu, badala ya kutegemea nguvu zetu sisi wenyewe. Yeye alituokoa katika hatari kubwa ya kifo na anaendelea kutuokoa. Mungu anaendelea kukuokoa. Unajua wana wa Israeli wakati wanatolewa Misri wanakwenda Kanani, kuna eneo lilikuwa gumu sana katika maisha yao ambalo hata wewe lingekukuta imani yako ingetikisika. Kumbuka wamemwacha Farao. Farao Misri wakati ule inaaminika dunia nzima kwa wakati ule ndiyo nchi pekee yenye nguvu za kijeshi. Ingekuwa leo nchi gani inaogopwa kijeshi? Marekani eh? Nyie ndio mnaosema hivyo, ila mimi sisemi hivyo. Korea. Korea ipi? Ya kale kajamaa kenye kipanki. Kale kajamaa kale. Sasa naanza kunielewa sasa. Kale kajamaa staili yake ya kunyoa ikatokea raia unyoe kama kenyewe, unakufa. Haina mjadala, umeondoka. Kama aliwahi kutoa amri mlinzi auawe, ilikuwa mlinzi au ilikuwa ni waziri, kwa kosa la kusinzia wakati anahutubia. Sasa sikia, kale kanchi mkaache kama kalivyo. Si kwamba eti wana hela sana, hapana, lakini wana silaha hatari na ni wababe. Ndio maana nitawatolea mfano leo. Nchi jirani na wao, majirani zao wanalima mpunga sana sana. Hawa hawako bize sana na kilimo, wako bize sana na silaha. Siku wakitaka mchele kutoka upande wa pili, wanatuma tu haraka barua kwamba ifikapo tarehe 10 na kitu tunaomba tukute magunia ya mchele yakidondoshwa upande huu. Msipofanya hivyo tutaachilia nyuklia. Inabidi upande wa pili wakusanye magunia ya kutosha, yapelekwe mpakani, yarushwe upande wa pili. Msidhani kwamba kwa nini kale kajamaa ni tishio duniani. Kana vitu vya hatari. Sasa unapambana na kale kajamaa. Zama hizo Misri ikitajwa ni hatari. Misri eti wametoka, ni watumwa tu fulani hivi, wametoka Misri wakafika mahali wanamwamini Mungu, mkono wa Mungu wameuona una nguvu, Mungu ameua wazaliwa wa kwanza, wameona ishara na maajabu, hadi fimbo ya Musa ilibadilika ikawa nyoka, wanaona, wakavyura, wakaletwa kila ina mapigo, wakasema yes, Mungu wetu ana nguvu.
Siku Farao ameleta ubishi kidogo tu, ubishi kidogo tu, wazaliwa wa kwanza wakauawa wote. Waisraeli huku wanasema yes, Mungu wetu ana nini? Nguvu. Farao akawaachia wakatoka. Wakafika mahali ile wametulia namna ile, pap, kuangalia mbele, njia hamna. Eti Musa akiulizwa, Musa, wewe ndio unayejua njia, unatupeleka wapi? Nikana kwamba Musa anamwambia hata mimi msiniulize, maana Mungu alisema atatuongoza kwa wingu wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku. Aliyetuleta mpaka huku ni Mungu mwenyewe. Sasa tunaendaje? Amesema tuendelee mbele. Kuangalia mbele, bahari. Wewe fikiria huko bahari ya Hindi au ziwa Victoria, alafu mchungaji wako anakuambia endelea mbele, utaenda kweli? Wakiangalia upande mwingine, milima mikubwa, huwezi kuparamia upande. Wakiangalia nyuma, majeshi ya Korea yanakuja na nyuklia zake. Wakamwambia Musa, tutakubana hapa mpaka kieleweke. Musa naye akasema naenda kwa nani? Akarudi kwa Mungu. Mungu. Musa amepewa pressure kiasi kwamba anaongea na Mungu huku analia. Sawa na mtoto wa mwisho akinyang'anywa andazi. Anaongea huku anafanya nini? Mungu akamwambia Musa, mbona unalia? Anasema waambie watu wasonge namna gani? Nani wa kwanza kukanyaga maji? Kila unayemgusa Bwana, anza wewe. Musa akasogea, una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Ni kana kwamba Mungu anamwambia umesahau fimbo yako iligeuka ikawa nyoka mbele ya Farao. Ile siku Farao alipokuuliza una ishara gani umekuja nayo, akaishusha chini, pup, fimbo, bakora ya kuchungia ile imedondoka chini, pup. Yuko pembeni amesimama na yuko na Haruni ndiye mtafsiri wake. Yaani kana kwamba Haruni anasema Farao haelewi, bwana mdogo huko alikotoka amekuja na miujiza mingi sana, huyo haelewi. Na yeye akaleta wachawi wake, nao wakafanya vile vile. Akasema kuna mtu huyo nyoka huyo alikuwa ni fimbo, wachawi wanasimuliwa na Farao hapo. Huyu bwana ameangusha chini tu amekuwa nyoka. Wachawi wanasema na sisi tunaweza ya kwetu. Pigeni ngoma, choma ubani, tupa. Na wenyewe wakatupa, pup. Ghafla na wenyewe vifimbo vyao vingi vyote. Ni kana kwamba Haruni anamuita Musa pembeni. Anaambia, kaka, umeniletea matatizo makubwa kabisa. Kumbe hivi vitu hata wachawi nao wanafanya. Ndipo Mungu akatenda muujiza. Yule nyoka wa Musa au wa Haruni akafungua mdomo wake. Wale nyoka wengine unafikiri wameambiwa hilo ni shimo lenu, ingieni. Speed. Kama vile wanafukuzana, huyu anaingia, huyu anaingia, wamemezwa wote. Alafu yule nyoka akafunga mdomo tip. Mungu alimwambia ukimshika tu mkia anakuwa fimbo. Wakati vimemezwa viko ndani, akaenda akashika mkia, pop, ikarudi kawa fimbo kichi. Sipati picha Harun akimtazama Farao kana kwamba anamwambia unatuchezea. Sasa leo yamefika, bahari iko mbele. Mungu anamwambia una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Alipogusa bahari namna hii, pap, njia ikapatikana. Waisraeli wote wakapita katikati Usidhani kwamba ilikuwa rahisi. Mtegemee Mungu hata kama kuna machungu. Haleluya. Wanapita katikati ya maji. Si kwamba bahari imekoma kuja, lakini maji ya bahari yakija yanazuiliwa na nguvu ya Mungu. Yanakuja kwa spidi, yakifika nguvu ya Mungu inazuia. Aliyekaa katikati ya mkutano ana nafuu. Aliyeko pembeni kule kwenye maji yalipo, huenda anatembea huku anaangalia yasije yakanishukia. Wanapita wanamaliza mpaka mwisho kule. Imani imetenda kazi. Wanatokeza mwisho. Wamisri nao wakafanya nini? Wakaingia. Na nawaza kwa jinsi ya kibinadamu, huenda yule mtu wa mwisho kule kwenye msafara, unaweza ukapigia kelele walioko mbele, kazaneni huko wenzio tunakamatwa. Ile anapita anamalizia mwisho. Wamisri nao wameshamalizika, jeshi lote limeingia, lipo katikati. Ndipo Mungu anamwambia Musa, nyoosha tena fimbo yako. Anapoinyoosha pap, maji yakafanya nini? Yakarudi. Imani ikafanya kazi. Ingekuwa ni wewe una hako kafimbo hapa shuleni, eh? Mwalimu akikuchapa unaambia nina kafimbo kangu, nikikatoa hapa unakuwa panya. Musa akanyosha namna hii, maji yote yakarudi. Sikia nikuambie, kabla hatujaomba, kuna wakati katika maisha unaweza ukaona kana kwamba Mungu hakusikii, lakini nikupe habari, moja ya staili ya Mungu ya kupigana ni kuwavuta adui zako mpaka waingie kwenye anga zake. Kwa hiyo kuna saa atawaacha wakufukuzie, kuna saa atawaacha wakusogelee, kuna saa atawaacha mpaka waingie kwenye shamba lako. Wakiingia tu ndipo Mungu anarudisha bahari, wote wanafunikwa. Endelea kumtumaini Mungu hata kama kuna machungu. Naomba tusimame, tusimame. Mimi sijui unapitia machungu gani. Haya mambo matano, imani itaanza kufanya kazi kesho. Tunaanza kuchambua tena masuala mengine ya kiimani, lakini zingatia hili. Angalia watu wanaokuzunguka. Zungukwa na watu wanaoongea imani. Zungukwa na watu wanaosema mambo ya imani. Mtegemee Mungu hata kama kuna machungu. Leo natoa wito wa pekee sana kwa wale ambao wanasema kuna changamoto kule nyumbani kwa wazazi wetu ambazo tunahitaji Bwana aingilie kati. Ni changamoto gani? Mimi sijui na wala sitaki kuzijua, ila tu uko hapa kwenye huu mkutano unasema najua kuna changamoto kule nyumbani, nahitaji Bwana aingilie kati. Ikiwa uko hapa na kuna changamoto ngumu unaijua we mwenyewe, tembea uje hapa mbele, utawakilisha walioko kule nyumbani. Lakini ikiwa uko hapa pia, tembea uje hapa mbele, tufanye maombi rasmi. Na wale ambao mnatuangalia kwa njia ya television, Hope Channel, Mahubiri TV, popote mlipo, ile changamoto ngumu kule ulipo, Bwana anaweza kukugusa. Najua watu ni wengi, inawezekana kabisa pasitoshe, lakini angalau piga hatua ya kuonyesha ya kwamba nimepiga hatua ya imani. Bwana yuko tayari kutenda kitu kwa ajili yako. Endelea kutembea, endelea kutembea. Imetosha, hata hapo ulipo yatosha.
Simama tu hapo hapo ulipo. Bwana ameuona moyo wako. Wakati maombi yakifanyika, wewe hapo ulipo, taja jina la yule ambaye unajua ana changamoto kule alipo. Ikiwa ni wewe mwenyewe, Bwana anakuona. Fumba macho tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tusaidie. Hata kama kuna machungu na magumu tunayoyaona, tusaidie. Imani iendelee kushikilia. Imani ambayo inaona mbali, imani inayoona zile ahadi ulizotuahidi na kuzishangilia hata kabla hatujazishika. Imani. Baba, tazama watoto hawa, tazama watu wazima, kila mmoja ameleta mzigo wake kwako. Mwingine anaomba kwa ajili ya wazazi wake, mwingine kwa ajili ya ndugu zake. Wewe Mungu ambaye unaona mbali na unaweza kuwagusa kule walipo, waguse kwa mkono wako wa neema. Ikiwa kuna mtu ana changamoto ngumu yoyote, na kusihi sasa, mpe ujasiri. Mpe ujasiri, kwa sababu muda si mrefu unagawanya bahari ya Shamu. Muda si mrefu matatizo yote yanagawanyika na watapita katikati kama washindi. Ikiwa kuna mgonjwa katikati yetu, mpatie uponyaji. Ikiwa kuna mgonjwa anayetuangalia kwa mbali kule alipo, mguse kwa mkono wako wa uponyaji. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.